Baba, ninakushukuru umefanya mambo makuu kwa ajili ya hayo.
You have done great things.
Sasa watu wako wamesimama mbele yako
Now your people are standing before you.
na kila mtu anamwelewa alichokijilia mahali hapa.
And you know each and every one and what they came here for.
Naomba ufungue mbingu kwa ajili ya kuhudumia watu wako.
I ask you to open the heaven to attend to your people.
Pita katikati yao sawa sawa na neno lako.
Pass through them
Sasa ukaanze kujidhihirisha katikati yao.
according to your word now. Reveal yourself in the middle of them.
Wakati umesimama hivyo, nasoma Isaya 62
As you're still standing, I'm reading Isaiah 62,
mstari wa 10 na wa 11 na wa 12,
verse 10, 11, and 12.
na ninaposoma mbingu zinafunguka na kila mtu aliyefika hapa
And as I'm reading, the heavens are opening. And whoever that have came here, there is something that is happening to you.
kuna kitu kinafanyika kwako. Naanza kusoma.
I'm start to read.
Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu,
Pass and pass through gates. Mend the way for people.
tutieni, tutieni barabara,
Fix the road.
toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
Remove the stones. Lift up the flag for the people's tribes.
Nisikilize, kuna malaika wengi wanashuka kutoka sasa,
Listen. There are so many angels that are going to descend from this point.
na nguvu ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inashuka sasa
And the power of God by the Holy Spirit is descending
kwa ajili ya kutengeneza njia za watu.
to mend your paths or your ways.
Mungu anasema itengenezeni njia ya watu,
God says, fix the people's way.
maana yake kuna watu wameharibiwa njia zao,
That means there are ways that have been broken for people.
kuna watu wamehamishiwa njia zao.
There are ways that have been shifted from people.
Kutoka sasa kila lango likopitishiwa,
From this point, every door that you've been passed through, we are blocking those gates and to command it to open your path,
ninayastopisha hayo malango na kuyaamuru yafungue njia zao, na nafsi za watu zitoke mahali ulikozifunga wewe shetani,
and so people to come out as devil bound it are.
maana njia za watu zinatengenezwa upya.
Because the ways of people have been mended.
Bwana anasema toeni mawe yake.
God said, remove the stones.
Kila kizuizi kilichozuia maisha yako, kilichozuia hatima yako, kilichozuia afya yako, ni sawasawa na mawe yaliyozuia mbele yako.
Every obstacle in your life that blocks your destiny, that blocked your healthy, it's as if it's a stone standing before you.
Mawe hayo yanatolewa kutoka sasa.
Those stones have been removed at this point.
Mawe hayo yanatolewa kutoka sasa.
Those stones have been removed at this point.
Ndio maana anasema twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
That's why he said, lift up the flag for peoples and nations.
Ushindi unaenda kutokea sasa hivi.
Victory is going to appear right now.
Ushindi unaenda kutokea sasa hivi.
Victory is going to appear right now.
Kila aliyonyimwa ushindi, saa hii ushindi unakwenda kutokea.
Whoever that victory have been taken away, at this moment victory is appearing back.
Kwa sababu gani?
Because verse 11 says,
Mstari wa 11 unasema, tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia.
see, the Lord hath proclaimed the news to the end of the earth.
Mungu ndio anatangaza utoke mahali ulikotoka.
Is God proclaiming you to come out where you are?
Mungu ndio anatangaza, anaitangazia kuzimu, iachilie afya yako, iachilie njia zako kutoka sasa.
Is God telling the hell to let go of your ways from this point?
Nasema hivi, Bwana anatangaza habari mpaka mwisho wa dunia.
I'm saying the Lord is declaring the news to the end of the earth.
Kila mtu anayenifuatilia, haijalishi mahali uliko, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ananitangazia utoke mahali ulikotoka.
Whoever that is watching me, regardless of where you are, in the name of Jesus Christ, God is proclaiming you to come out where you are.
Anasema mwambieni binti Sayuni.
He said, tell the daughter of Zion.
Unajua kanisa ni biharusi.
You know the church is a bride.
Unajua Sayuni ni kanisa.
Do you know Zion is a church?
Bwana anasema mwambie binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja.
The God said, tell the daughter of Zion, see, your salvation is coming.
Na mimi nasema kutoka sasa ushindi wako unakuja.
I declare from this point, your victory is coming.
Ushindi uliozuiliwa miaka mingi, ukaachiliwa ulemavu, ukaachiliwa kansa, ukaachiliwa uvimbe, ukaachiliwa jini mahaba, ukaachiliwa maskini, ukaachiliwa faraka kwenye ndoa, ukaachiliwa faraka kwenye familia.
The victory that have been blocked for so many years, that they gave you, cancer, they gave you tumor, they gave you a spirit, evil spirit, they gave you poverty, they gave you conflict in the marriage, they gave you conflict in the family.
Nasema wokovu wako unakuja kutoka sasa, inaambatana na thawabu yake.
I say your salvation is coming from this point. It comes with your award.
Unafunguliwa na milango ya baraka inafunguliwa pia.
You are being delivered, and the door of blessings are being
Maana anasema malipo yake yako mbele yake.
He said your pay is before you.
Kila aliyezuiliwa baraka zake,
Whoever that your blessing have been blocked,
aliyezuiliwa njia zake, waliosema haitakuwa, Mungu anatangaza kutoka sasa inakwenda kuwa.
that is the ways have been blocked. When they say it won't happen, God is declaring from this point, it's going to be.
Inatangaza kutoka sasa, hakuna atakayezuia afya yako tena, hakuna atakayezuia njia yako tena.
I declare from now on, nobody will stop your healthness. Nobody will block your ways ever.
Nasema wewe jini mahaba, nasema na jini mahaba
I'm talking to the spiritual. I'm talking to the spiritual husband and wife that blocked your finances, that blocked your marriage,
lililofunga uchumi wako, lililofunga ndoa yako, lililoua njia ya kiume, lililoua njia ya uzao, lililofunga mishipa ya uzao.
that killed your power of the man, has killed the power of receiving children, that blocks your tubes of giving children, giving birth.
Come out!
Toka!
Fire everywhere!
Moto kila mahali.
Fire everywhere you are!
Moto kila mahali ulipo.
Come out!
Toka!
Waliozuiliwa mashamba yao,
Those that our farms have been blocked,
walioharibiwa njia zao,
their ways have been destroyed,
walioharibiwa huduma zao, nasema fire everywhere you are.
their ministry have been destroyed. Nasema moto mahali popote ulipo.
Come out!
Toka!
Mateso ya siku nyingi,
Persecution of many days, persecution of oppression,
mateso ya kuonewa, mateso ya kushushwa heshima
oppression of being
yanaondolewa.
have been taken away.
Inainuliwa bendera.
The flag have been lifted.
Nasema inainuliwa bendera.
The flag have been lifted.
Nasema inainuliwa bendera.
The flag have been lifted.
Inainuliwa ushindi kwako, ushindi kwa watoto wako, ushindi kwenye biashara yako, ushindi kwenye safari yako.
It will be lifted as a sign of victory. It's victory to your children. Victory to your business. Business to your journeys.
Pokea ushindi kwa jina la
Receive victory in the name of Jesus.
Jesus.
Yes.
Mstari wa 12 unasema, nao watawaita watu watakatifu
Verse 12 it says, they shall call the holy people that have been redeemed by the Lord.
waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa.
And you shall be called the one that have been sick, a city that is no longer forsaken.
Bwana ananiambia jina lako linakwenda kubadilishwa.
The Lord is telling me your name is going to be changed.
Wale waliodharauliwa, jina lako linabadilishwa kutoka sasa.
Those that are being oppressed, your name is being changed from this point forward.
Wale waliozoelewa wakaona sio kitu,
Those have been seen as if it's a nothing,
jina lako linabadilishwa kutoka sasa.
your name is being changed from now on.
Wale walionenwa kwamba atakuwa mlemavu, jina lako linabadilishwa kutoka sasa.
Those that say you'll be a disability, your name is being changed from now on.
Mauti inamezwa na uzima.
Death, it be swallowed by healthy.
Mauti inamezwa na uzima.
Death, it be swallowed by healthy.
Ewe nguvu ya mauti uliokalia kiuno hichi, ewe nguvu ya mauti uliokalia kizazi hichi, ewe nguvu ya mauti uliokalia moyo wa mtu huyu, nasema ondoka.
You power of death that's sitting on this west, you power of death sitting on this womb, you power of death sitting on this heart of somebody, I say disappear.
Kila kizuizi nasema out, nasema out.
Every obstacle, I say talk. Say talk.
Biblia inasema nao watawaita watu watakatifu
The Bible says they're going to call on the saint ones that have been redeemed by the Lord.
waliokombolewa na Bwana. Kila aliyekuja na mateso
Whoever came with a persecution, God is redeeming you, the living one.
unakombolewa na Mungu aliye hai. Mateso haya yanaondoka.
All this persecution is leaving you.
Shida ya moyo inaondoka.
The problem of heart is leaving.
Shida ya ulemavu inaondoka.
The disability is leaving.
Hauwezi kutembea, anza kutembea.
You couldn't walk, start walking.
Waliokuharibia ndoa yako inarudishwa.
The one destroy your marriage, God is reminding it.
Waliokuharibia uchumba wako wanarudishwa.
Your courtship was broken, but God is redeeming it.
Waliokuvuruga kwenye njia zako zinaharibiwa, zinarudishwa.
They confused your way, but God is redeeming it.
Jesus.
Yes.
Wewe ni mji usioachwa kutoka leo.
You're the city that won't be forsaken.
Wewe ni mji usioachwa kutoka sasa hivi.
You're the city that won't be abandoned.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Receive healing in the name of Jesus.
Na yafuta yaliyonenwa katika maisha yako.
I delete the word that was spoken to your life.
Na yafuta yaliyotabiriwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
I delete all the false prophecy upon you.
Na yafuta yale waliosema utakuwa na matatizo makubwa.
I delete those words they say you're going to have heavy problems.
Nafuta huo ugonjwa waliosema utakuwa wa kifo.
I delete the sickness Kill you.
Ninafuta kifo.
I delete death.
Ninaita uzima kutoka sasa.
I call healing upon you.
Wewe mwili wa damu na nyama, sikiliza neno la Bwana.
To you flesh and blood, hear the word of the Lord.
Ninakutamkia uzima wa Kristo
I declare to you the healing of Christ to enter in you, to enter in your stomach, to enter in your legs, to enter in your eyes.
uingie ndani yako, uingie kwenye tumbo lako, uingie kwenye miguu yako, uingie kwenye macho yako. Kutoka sasa tembea kwa jina la Yesu.
From this point, walk in the name of the Lord.
Mifupa yako iunge sasa, mifupa yako iunge sasa, mifupa yako iunge sasa, na uvimbe pasuka,
Your joint to connect it itself. Your bones to join itself. Your bones to join itself. And the tumor disappear.
uvimbe pasuka, kansa jitapie,
The solid place should break. Cancer disappear.
pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu,
Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Karabasha kamasi.
Thank you, Lord.
Watu wengi waliachiliwa mikosi kwenye kazi zao.
Most people have been released of power of misfortune.
Na unaziona mikosi hiyo, wakati mwingine ukilala unaona ndoto za kukimbizwa, ndoto za kuibiwa, maana yake uliachiliwa mikosi.
And then you see this spirit by your dreams, you see being chased by these spirits.
Bwana anaondoa hiyo vizuizi kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
God is taking away all the obstacles from this point in the name of Jesus.
Kila mtu aliyefungiwa njia yake,
Whoever that his way have been closed,
kila mtu aliyezuiliwa njia yake,
whoever that his way have been closed,
nazifungua na usizuiliwe tena njia yako
I open it and no one will shut it in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Uko huru kutoka leo.
You're free from today.
Nasema uko huru kutoka sasa.
I say you're free from today.
Hilo tumbo halitakutesa tena.
That stomach won't torture you again.
Ule uzao ulioutafuta usiku na mchana na kumwekea Mungu nadhiri, nataka nikwambie umeshakuja, maana naona wokovu kwenye tumbo lako.
I see salvation in your stomach. You're going to have kids that you've been crying for so long.
Nasema naona wokovu kwenye tumbo lako.
I see salvation in your stomach.
Ninaona Mungu anaingilia wokovu kwenye tumbo lako.
I see God putting salvation in your stomach.
Alafu naona bendera kama hiyo.
And I see a flag as the one we have here.
Na naiona hapa mbele yangu ikipepea namna hii.
I see before me as it's weeping.
Na bendera ni ushindi.
And the flag is a sign of victory.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Receive victory in the name of Jesus.
Pokea ushindi kutoka sasa katika jina la Yesu.
Receive victory from this point. In the name of Jesus.
Baba, asante.
Father, thank you.
Asante kwa matendo ya miujiza.
Thank you for the deed of miracles.
Kutoka sasa hutayaondoa juu ya watoto wako.
From now, you won't take it away from your children.
Yatatembea pamoja na watu wako.
It's going to walk towards them.
Nao watakushangaa, watasema wewe ni Mungu wa namna gani?
They're going to wonder and they say, what kind of a God are you?
Na wewe utawajibu ndio maana ya wokovu.
They're going to reply by saying, this is the meaning of salvation.
Maana wokovu ni uwezo tokao kwa Mungu wajiao wanadamu.
Because salvation is a power from God toward man.
Wokovu ni kitu cha thamani
Salvation is a treasure
kwake yeye alicho nacho.
to who that have it.
Mungu anamfuatilia mwanadamu kwa sababu ya wokovu.
God approached a man because of salvation.
Hamfuatilii mwanadamu kwa sababu ya madhehebu.
He don't follow a man because of religions.
Anamfuatilia mwanadamu awaye yote mahali popote alipo kwenye dhehebu lolote kwa sababu ya wokovu.
He follows a man regardless of the religion because of salvation.
Awaye yote anapopokea wokovu wa Yesu Kristo,
Whoever receives the salvation of Jesus Christ,
Mungu anamfuatilia mpaka kwenye hiyo dini yake.
God going to follow them to the religion they are.
Pokea wokovu katika jina la Yesu.
Receive salvation in the name of Jesus.
Pokea wokovu katika jina la Yesu.
Receive salvation in the name of Jesus.
Sema maneno haya.
Say this word.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na uweza wako uko mahali hapa.
Say, Lord Jesus, I have heard your word, and your power is in this place.
Ninaomba sasa,
I'm praying now.
ninakiri kwa kinywa changu,
I confess by my own tongue, I am a sinner.
mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mbali na uso wako,
I have been away from your face.
sasa narudi mikononi mwako,
Now I come back to your hand.
naomba unipokee, nisamehe dhambi zangu,
I'm asking you, please, to receive me. Forgive me my sins.
nisafishe kwa damu yako.
Cleanse me by your blood.
Nitawale maisha yangu.
And reign over my life.
Naokoka sasa.
I surrender now.
Namkataa shetani.
I rebuke Satan.
Mimi sio mali yako tena.
Satan, I don't belong to you.
Mimi ni mali ya Yesu Kristo.
I belong to Jesus Christ.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for your salvation.
Asante kwa kunisamehe dhambi.
And thank you for your forgiveness.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kutoka sasa umeokoka.
From now you're saved.
Na kutoka sasa uwepo wa Mungu ulioshuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
And from now, the power of God that has been descended by the Holy Spirit is going with you.
unakwenda pamoja na wewe. Na mauti zilizokusudiwa na ulemavu zimefutwa.
And all the disability and death have been deleted.
Ninaona bendera bado imesimama mbele yangu inafanya namna hii.
I see the flag before me that is waving.
Bendera ni ishara ya ushindi.
A flag is a sign of victory.
Umepewa kushinda.
You are given to overcome.
Hata kama ulikuwa hujui, umepewa kushinda.
Even if you did not know, but you are given victory.
Amen.
Amen.
Inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu hapo ulipo.
Please bow your head down and give thanks to God.
Wewe mshukuru kwa maneno machache.
Give him thanks by few words.
Hata kama umekuja ulikuwa huwezi kutembea, una matatizo ya tumbo, madaktari wamekuambiaje?
Even
Sikiliza, haijalishi. Wewe sasa bendera iko juu yako, umetamkiwa uzima, mauti imefutwa, mateso yamefutwa, wewe ni kiumbe kingine kuanzia sasa. Pokea ushindi katika jina la Yesu.
receive victory regardless of the pain and trouble that you came here with. From this point, the flag is whipping the sign of your victory.
Imekuwa.
It's done.
Imekuwa.
It is done.
Mwambie Bwana asante.
Say the Lord, thank you.
Pokea sifa na utukufu na neema yako iambatane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Receive glory and honor. And your glory to follow us. In the name of Jesus Christ.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
Mtu mmoja asema nimebarikiwa.
May somebody say I am blessed.
Mungu akubariki, asante sana, tutaonana Jumatano.
May God bless you.